Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati. Sasa ikiwa leo ni siku bora kabisa mara tu baada ya kumalizika kwa dua kubwa pale Zawiani Firdaus Dua Center ama FDC. Tuko tena hapa Vianzi katika siku nyingine tena Jumapili hii ambapo leo kumeanza kunona toka saa 7 mchana. Pamefurika eneo hili na sisi wana Firdaus TV tuko hapa sanjari na mchambuzi wangu Heri Mpingashari. Nyuma ya kamera yuko Awadhi. Mimi ni Alhabib Mungia. Tukipewa nguvu na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu. Kile ambacho kimefanyika siku ya jana, kila mmoja ni shahidi, kila mmoja ameshuhudia. Komenti zenu ni nyingi sana, tumeziona mkimpongeza, mpaka wengine wakisema kwamba huyu ni wa pili sasa Tanzania kuyafanya majambo haya. Lakini yote kama vile ambavyo nimekuambia kwamba hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Sanjari na mchambuzi wangu hapa Heri Mpingashari, ambao tuko kwa pamoja hapa mara tu baada ya majukumu mazito. Heri, tumekutana tena. Umetoka leo kusimamia, unakuja hapa kwenye kuchambua. Heri, siku ya jana ilikuwa nzito kama vile ambavyo umeona. Ulikuwa uko busy sana jana mpaka hukuja mbele ya kamera.
Ndio.
Jana ikiwa ni siku ya pili toka kufunguliwa kwa kongamano letu hili, tukipewa nguvu na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu. Kile cha jana, sehemu mbili tofauti, sehemu ya sokoni na sehemu hii ya makazi ya watu, kumetolewa vitu vya ajabu. Labda twende hapa kidogo.
Kwanza jana, siku ya jana ilikuwa ni siku ya pili ya kongamano, lakini ilikuwa inaitwa Fukua Fukua Day, siku ya fukua mwenyewe akaita kamata kamata, wengine wameita fukua fukua, kila mtu ana jina, alikuwa kwa namna yake na anatoa jina lake, lakini hii imekuwa ni kubwa sana kwa wakazi wa Vianzi.
Mwenye pia kaita kamata kamata kwa namna yake.
Unajua wakazi wa Vianzi hawaamini mpaka sasa hivi kinachotokea na kinachoendelea kutokea, kwa sababu wanasema mbona kama tumependelewa kiasi hiki, Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri tumezoea kumuona huko, lakini leo hii kaja mpaka kwenye kijiji chetu hapa Mkuranga.
Ni kweli. Na hata huko anakomuona hajafanya vile.
Hajafanya vitu vizito kama vitu vya aina hii ambavyo anavyovifanya hapa maeneo haya ya Vianzi. Kumbuka tulikuwa pale Tanga, tulikuwa Tabora, tulikuwa mpaka Kiwalani pale, hakufanya vitu vizito kama hivi vya sasa hivi anavyofanya. Sijui kaamua kitu gani, lakini tumeona siku ya pili tu katika ile kongamano lake alilotangaza siku kadhaa kuelekea kuisha, lakini siku ya pili tu mambo makubwa yametokea. Lakini leo pia watu wanazidi kumiminika, wanajua kabisa kama jana imetokea vile, leo itatokea kitu gani.
Na nadhani Heri utakubaliana nami kwamba sisi tumefika hapa mapema sana. Lakini ufikaji wetu mapema saa 8 tayari eneo hili limeshajaa. Hii unadhani labda ni nini? Ama ni kutokana na ile ya jana?
Nadhani kutokana na, unajua matokeo ya leo yanatengeneza kesho.
Ndio.
Kitu chochote ukitaka kukifanya, juhudi ambayo unaifanya leo basi kesho itakuwa ni nzuri zaidi ya ulichokifanya jana.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo ya jana aliyofanya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri sokoni pale amefukua mambo mazito kabisa. Watu wameangalia mitandaoni wameshangaa, watu wamebaki mdomo wazi. Masoko yote tena ni kuibia siri.
Naam.
Sheikh amesema anaenda kwenye masoko yote unayojua yeye.
Toba.
Masokoni kuna mambo kumbe sisi tulikuwa tufahamu mimi na wewe, lakini yeye mume wa wachawi amesema masokoni kote kuna bidhaa zangu nitakwenda kuzichukua.
Ndio.
Watu wamefukia mambo mazito, mambo mbalimbali mazito, atakwenda mwenyewe kuchukua na Watanzania watashuhudia jinsi gani wanavyoteseka, jinsi gani wanavyoteseka, na kuna kitu kinaitwa chuma ulete. Mambo hayo yanafanyika sana hasa huku Uswahilini, huku katika vijiji vyetu ambavyo tunavyoishi. Hiyo sio hali yako, yeye mwenyewe anatumia sana hiyo slogan, na hii pia ndo inakamilisha huo msemo baada ya kuona kwamba watu wengi sana wanakuwa wanakwamishwa na wachawi. Watu wengi sana wanakwamishwa na wachawi na hawajui waende wapi, hawajui wafanye nini. Wengine wametoa ushuhuda, nimekwenda kwa mganga fulani kanifanyia hichi, kanifanyia hichi, lakini leo hii daktari siku mbili tuna mambo makubwa kayafanya na majibu yamepatikana na watu wanaendelea kutoa ushuhuda. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Mkombozi amepatikana ambaye ni Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri.
Nikushukuru sana.
Asante, shukrani.
Mtazamaji wa Firdaus TV, huyu ni mchambuzi wangu Heri Mpingashari akiwa amechambua hivyo. Nikwambia tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na mara tu baada ya kupata uchambuzi tutaelekea moja kwa moja sasa kwenye interview za ushuhuda, kama vile ambavyo umeangalia interview ile ambayo imepita, na leo tunafanya interview nyingine na mashuhuda ambao walikuwepo hapa toka siku ya kwanza, siku ya Ijumaa, na leo nini ambacho watakielezea. Basi twende kwa pamoja sasa tuangalie kile ambacho wamekizungumza mashuhuda wetu katika kongamano hili la huruma ya Mwenyezi Mungu. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na mtazamaji wa Firdaus TV, kama vile ambavyo nimekuambia, tuelekee moja kwa moja sasa kwenye interview za ushuhuda. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mamangu, jina lako na ni mkazi wa wapi?
Naitwa Rehema Salmo, nakaa Kidubwa.
Bi Rehema, juzi ulikuwepo na maji ulikuwa umekuja nayo ama ulipewa hapa hapa?
Maji nimekuja nayo.
Wakati ulipofika wakati wa dua, angalia maji, uliona nini?
Nilikuwa kwenye maji sikuona kitu, ila baada ya kurudi nyumbani usiku nililala, nilikupuka, ila mbele yangu naona kuna janaeza. Janaeza limefunikwa shuka la kijani, limefunikwa upande, kwa mbele lipo wazi, kwa nyuma ndo limefunikwa shuka la kijani. Hiyo picha inanijia tangia juzi usiku nilipokupuka usingizini, jana kutwa, jana nilivyovumilia nikaona tu labda mambo ya kawaida. Leo nikasema ngoja nije kutoa ushuhuda nimwambie shehe ili aweze kunisaidia. Hicho ndo nilichokiona mpaka muda huu. Yaani naweza nikakaa inanijia picha yapo ya kuona janaeza mbele yangu. Limefunikwa shuka la kijani.
Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, mama huyu ameona mara tu baada ya maji yale aliweza kuona jeneza akiwa yuko ndani ya ndoto, lakini jeneza hili limefunikwa upande, shuka ya kijani, lakini sehemu nyingine haikuwa imefunikwa shuka. Daktari, hii ni la kwako, lifanyie kazi tu. Bado niko hapa, niko na wamama hawa, niko na wadau hawa, niko na Waislamu hawa, wamekuja hapa kutoa ushuhuda wa kile ambacho wamekiona. Tufahamu jina lako na ni mkazi wa wapi mama?
Mimi Zena Rajabu ni mkazi wa Mwajasi.
Tuko wote toka siku ya Ijumaa mpaka leo Jumapili.
Ndio.
Chupa yako ya maji ulikuwa nayo siku ya Ijumaa wakati dua inaendelea?
Ndio, nilikuwa
Uliweza kuiangalia ile chupa kwa macho yako?
ndio niliweza kuiangalia.
Nini ulikiona, ama baada ya kulala usiku uliona kitu gani, ama uliota nini?
Mimi baada ya kulala usiku nimeota usiku wa kuamkia leo. Nimeota kwamba ndege imekuja. Ndege hiyo ina rangi nyeupe, mdomoni mbele ina gold, shanga za gold. Vile vile maneno yaliyozungumza pale watu walikuwa wengi, sikuweza kuyasikia. Bali muda wa kuondoka nilijikuta nimejishika tumboni, nikakuta kuna uvimbe. Uvimbe huo kuangalia ni vifuu vya nazi viwili vimebandanishwa. Nilivyoshika kwa nguvu vikawa vinapakatika. Baada ya kupakatika hivyo vifuu vya nazi kuvitoa, bali ikaonekana tena nguo imekunjwa ya kitenge. Imekunjwa ya kitenge, kuitoa hiyo nguo ina damu. Maelezo yangu nikasema kumbe ndio wamenifunga kwa vitu hivi. Sasa sijui hapa tumbo mimi huwa linaniuma, sijui nitapata wapi dawa ya kuweza kunywa. Hivi vitu vimetoka.
Wakati huo mapigo yako ya moyo yalikuwaje?
Mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanapiga.
Kawaida au labda yalikuwa yanaenda tofauti kidogo?
Yanaenda tofauti kidogo.
Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, mama huyu ameota ndege akiwa amevalishwa shanga katika eneo lake fulani hivi, na kitu ambacho yeye ndio kilimjia hiki, na mapigo ya moyo yalikuwa yapo katika hali ya. Naam, bado tunaendelea na wako wengi hapa, kila mmoja anataka kutoa ushuhuda wake kwa lile jambo ambalo yeye ameweza kuliona mara tu baada ya kuangalia chupa ya maji. Tena basi maji haya wamekuja nayo wao wenyewe, hawakuuziwa hapa wala hawakupewa hapa. Kila mmoja kanunua anapojua, kachukua anapojua, lakini maji haya wamekuja nayo. Dada yangu, jina lako?
Rehma Juma.
Birehma, uliangalia maji yale kwa umakini wakati dua inaendelea?
Maji nimeangalia.
Nini ulikiona ama nini uliota usiku?
Kwenye maji sijaona chochote, ila niliota usiku nilipolala, niliota nafukuzwa na watu wengi ambao wana risasi nyingi nyingi.
Mchanganyiko wa wanaume na wanawake, ama wanawake peke yao ama wanaume peke yao?
Walikuwa wanawake na wanaume, wakawa wananifukuza. Lakini bahati nzuri na sisi tulikuwa wengi ambao tunakimbia, ila sisi tukawa tumelala chini, tukawa tunakimbia na matumbo. Bahati nzuri nikafanikisha kutoka, nikakimbia mpaka mbele kule, nikakuta nyumba, nikakuta wababa wawili. Kaniambia unakimbia nini? Nikamwambia kuna watu wanatufukuza na wana risasi. Akaniambia basi ingia humo ndani jifiche. Nikaingia, baadaye nikajikuta nimetoka, nikawa nakimbia tena. Tukawa watu wawili tunakimbia wote wanawake tupo. Alafu nyuma yetu kuna mtu anatufukuza ambaye ni mtoto mdogo. Tukakimbia mbele, tukaja tukaungana naye, akawa hajatufanya chochote kile. Ndio nilichokiona.
Ni kundi la wachawi lilikuwa linakufukuza mama yangu, lakini kilichokusaidia ni adhkari zile ambazo unazifanya kila siku. Mwenyezi Mungu akuongoze juu ya hilo, lakini Sheikh Sharif atatoa jibu ya hili.
Asha.
Asha, umeangalia maji hayo siku ya juzi, nini uliona kwenye maji?
Mayai.
Naam?
Mayai.
Uliona mayai Mawili.
mawili.
Halafu
usiku ya jana ya juzi Nakuja kwa nije jana kwa Sharifu jana mzito. Niona mzito, naambia mama una kama mangu mama, namuona naona usingizi mzito alfajiri, akasema kawaida mwanangu hiyo mchana. Naamka mchana, nioga maji pale vizuri. Nataka nitoke na wenzangu, nifika pale kilima cha pale, nataka nidondoke. Naambia wenzangu safari leo na mzito, safari ya leo naambia wenzangu, naambia safari leo mzito hatari, nasema twende, najiburuza. Nafika hapa,
Lakini jambo muhimu inatakiwa tufanye nini? Tupendane.
nafika hapa sasa, naambia saa 4 Ijumaa, nienda kwa dadangu kule, naona mwepesi mwepesi.
Wallahi, wakazi wa Vianzi, Sheikh Sharif Firdausi anawapenda sana.
Nakuja na wenzangu hapa, nachoza nakuja hapa.
Kanisa haya maagizo niwaambie, Sheikh Sharif Firdausi anawapenda.
Na maji ndio hayo uliokuwa nayo.
Maji ndo hayo
Leo
Hebu yafungue.
kutoka naye.
pale kituoni palikuwa na dua. Baada ya dua akatokea mgonjwa mbali na eneo hili la huko, anatakiwa atoke aende Dodoma,
Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na huyu ni dada Asha ambaye yeye aliweza kushuhudia mayai mawili ndani ya maji. Lete mkono wako. Nao kwenye uso wako.
wizarani, aende wapi? Mnajua safari za kiserikali, lakini akasema kuna watu nimewekeana nao ahadi mimi Vianzi, nikisema nitoke hapa mimi niende Dodoma, kuna watu Vianzi watakuwa wana mtu wa kusubiri, nitaonekana mimi ni mwongo, na mimi nimepambwa na huruma na nini.
Hayo jipake. Jipake kwenye mikono.
Wallahi hii muhimu.
Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Unajua nyinyi sana hamuelewi, napenda uongo, napenda nini?
Dada mara tu baada ya kuona mayai mawili kwenye chupa ya maji na njozi ambazo alikuwa anaota zikawa zinamfedhesha.
Mtu akiambiwa ukweli hamuamini,
Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, nimeanza hivi kile ambacho natupa maelekezo ya kuanza.
lakini laiti kile ambacho binadamu anasema
Dangu, jina lako?
Tatu Salumu.
wachawi wote wake zako
Uliangalia maji na umeshuhudia nini Bitatu
kuna masihara. Eti utoke hapa uende sokoni ukafanye zinaa
Mimi hapa nimeshuhudia maji asubuhi nilivyoyatoa, nimeyakuta nyoka mweusi
ufanye nini? Hakuna masihara bwana.
ndani ya chupa ya maji
kwenye chupa ya maji.
Mabwana,
wakati unaangalia ama asubuhi wakati unayatoa?
Akati asubuhi nimeyatoa nikaangalia nikakuta nyoka mweusi kwenye.
mchawi
Bado yupo mpaka sasa?
mtu akipata maradhi kutokana na uchawi,
Yupo.
Akatoweka, hujui ametoweka vipi?
wallahi kitu muhimu kumwombea dua, na
Sheikh Sharif, dada huyu amekuta nyoka mweusi kwenye maji aliyoyazika.
tutatosee sisi hatushikamani na dua. Maelekezo sisi hatufati maelekezo, tufanyaje?
Lakini cha kushangaza chupa ikiwa vile vile imefungwa. Wakati anaichukua chupa kutaka kuja nao kwenye dua, yule nyoka hakuonekana tena.
Sheikh Mubarak hapa ndugu yangu alitangulia kusema tusiwe kama nani?
Doktor, hii ni ya kwako.
Juha, tusielewe vibaya. Sisi maelekezo hatufati.
Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, inafanyiwa kazi.
Kuna bwana mmoja ikiwa ukuta unajengwa na watu 100, mnajenga nini?
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kama vile ambavyo nimekwambia, bado hapa naongea na wamama hawa ambao wamekuja kwenye dua, lakini hali kadhalika wababa pia wapo nao, tutawasikiza kile ambacho wao wamekiona mara tu baada ya kuiangalia maji yaliyofanyiwa dua.
Mnajenga nini? Watu 100 wanajenga ukuta. Akatokea mmoja toka anaharibu nyumba. Nyinyi mko mnajenga, anaharibu ukuta
Dada yangu, jina lako?
Naitwa Fatma Saidi.
utaimarika?
Bi Fatuma, ulikuwepo hapa toka juzi?
Ndiyo.
Hawezi.
Ulibahatika kuja na chupa yako ya maji kutoka ulikotoka nayo?
Kwa hiyo sembuse leo hii
Ndiyo.
Wakati dua inaendelea, tuliambiwa tuziangalie zile chupa zetu za maji.
anakuwa hapa mmoja anasema mimi mnaongea kisheria kweli?
Kwako uliona nini? Ama usiku ulivyolala umeota kitu gani?
Basi naomba ninyamaze. Kuna mtu anaitwa Khalid ibn Mughira, alikuwa ni Mtume Muhammad.
Namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, maana tangu nilipotoka kwenye operation nilikuwa silali usiku.
Huyu bwana alikuwa anampiga Mtume Muhammad mpaka sura nzima ikateremka kipande kirefu kinamuelezea yeye.
Lakini baada ya kupata dua ya Sheikh Firdausi nilipata usingizi mzito sana. Nilipopata tu kitanda cha usiku, yani kumvoingia tu nyumbani kupata yale maji, niliona kitu kama bahari kina rangi rangi na nyota nyota.
Suratul Qalam, Allah anasema Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa innaka la wa innaka la ala khuluqin adhim fasatubsiru wa yuslihim biayyikum maftun inna rabbaka huwa a'lam.
Yaani bahari alafu ina nyota nyota. Na nikanywa yale maji. Baada ya kufika nyumbani nikalala, lakini nilipata usingizi mzito na kuja kurupuka saa 2 na sio kawaida
Mpaka huko mbele anasema idha tutla alayhi ayatuna qala asatiru. Yani Walid aliposhuka Mtume
Saa 2 asubuhi.
asubuhi.
Kichwa labda hakikuwa kinauma ama labda mwili sehemu yoyote?
anamwambiaje hizo zilipendwa hizo, akimhadithia anamwambiaje
Yaani mwili haukuwa kuniuma kwa sababu huwa nilikuwa silali tangu nilivyomaliza nilivyofanyiwa operation, nilikuwa silali usiku.
hizo zilifanyaje? Zilikuja zikapendwa zikapendwa.
Lakini nilipopata ile dua alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Idha tutla alayhi ayatuna qala asatiru, pindi tunapomsomea aya zetu anasema hizo
Nililala siku ya kwanza.
Na labda kama kuna chochote umeona kwenye chupa ama kwenye njozi?
zilipendwa. Qala asatiru za kale hizi.
Kwenye njozi nimeona kwa usiku wa jana. Maana si umesema leo kwa usiku wa jana niliona.
Yule bwana Qur'ani ikashuka ikamwelezea yeye Khalid huyu Walid ibn al-Mughira alikuwa na pua nyeusi.
Usiku wa jana nilivyolala kuamkia leo, nilikuwa na nilivyolala kuamka naota kile kichwa cha yule kuku katika ile alichoshika.
Mungu kasema salasmuhu ala kisha
Subhanallah.
Nilikuwa nikikurupuka nikiamka naona kile kichwa kikawa kinaniuma sana mpaka nafika hapa.
tumemtia alama katika mkono wake, tumemtia alama katika nini? Yaani pua ya Walidi ilikuwa nini?
Kichwa kinaendelea kuniuma mpaka sasa hivi.
Nyeusi. Alikuwa ni Mwarabu lakini pua yake nyeusi.
Sijajua kwa nini kila ninavyolala ninavyoamka ile njozi inanijia kwa kile kichwa nilivyokuwa nakiona.
Yule bwana baadaye akasema Qur'ani hii Qur'ani ya Muhammad inasema kweli.
Au ni jambo ambalo hukulitegemea kuliona kwenye macho yako?
Ngoja sasa ni moja niende kwa mama nikamuulize.
Naamini sikulitegemea kwa sababu mashehe wamefika wengi hapa na dua na dawa tulikuwa tunanunua mbalimbali, lakini hatukuona kama alivyokuja Sheikh Sharifu Firdaus, hatujawahi kuona.
Qur'ani imesema mimi mtoto wa zinaa, imesema mimi na pua nyeusi, imesema hivi, lakini Muhammad mtoto mdogo mkubwa. Sasa Qur'ani yake mbona naelezea mimi? Inawezekana ukweli. Ngoja niende kwa mama. Aende kwa nani?
Ila kwa mimi binafsi usiku wa jana kuamkia leo, yani kile kichwa kile ninapolala na kukurupuka.
Mama yake. Akamuulize kweli yeye mtoto wa nje, mbona ana baba?
Na kichwa kinaendelea kuuma mpaka sasa hivi.
Basi nafuu itapatikana.
Amina inshallah.
Daktari, haya ni ya kwako ambao unayaona na wamama hapa wakiwa wanaendelea kuja, kila mmoja. Huyu ambaye ametoka hapa, dadangu Fatuma, yeye anasema mara tu baada ya kuona lile kombora la pili ambapo juu yake kulikuwa na kichwa cha kuku, yeye mpaka sasa hivi kichwa kinamuma na anaendelea kulifikiria lile tukio. Dadangu, jina lako?
Ninangu Hawa Abdalla Kinjebe.
Ndiyo.
Kwa usiku wa jana nichoota nimeanza kuota madondocha wawili kwenye maji, sijaona chochote.
Kwenye maji kwanza, kwenye maji uliona chochote? Ehe.
Kuja kuota watoto wawili madondocha, na mimi mwenyewe na watoto wangu wameondoka toka 2013.
Ndiyo. Wako wapi?
2013 wapo Dodoma mtosho na baba yao. Sina mawasiliano yoyote. Leo nimekuja kuwaota wamerudi wawili.
Wale wale.
Wale wale wawili. Nilipotoka hapo likaja kuuma tumbo. Likaniuma tumbo livikata. Baadaye kidogo kutoka nje nakuja kukuta mtu, nimekuja kukuta kiwiliwili cha chini tu, minyayo ya chini mieusi miwili. Ndivyo stuka ile mtu kaondoka. Ndo basi hiyo no.
Endelea kufanya adhkari, lakini pia ukirudi yale maji pale ulipohifadhi yachukue, nawa kidogo uso, alafu ndipo ulale.
Asante.
Asante. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Bado tuko hapa nikimalizia dadangu wa mwisho kabla sijamkaribisha Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, kwa sababu taarifa ambazo nimepata Sheikh hayuko mbali sana, anakaribia kufika eneo hili la Vianze hapa kwa Profesa, ambapo ndipo kongamano hili la kihistoria la huruma Mwenyezi Mungu linafanyika. Jina lako dadangu?
Naitwa Idaya.
Angalia huko mbele.
Naitwa Idaya.
Uko toka juzi ama umekuja leo?
Toka Ijumaa.
Toka Ijumaa. Maji yale uliokuja nayo siku ya Ijumaa? Angalia maji, angalia maji, dua inaendelea. Uliona nini wewe
Niona nyoka.
ndani ya maji? Haya, uliporudi nyumbani ukafata maelekezo, fukia maji yako ama yazike. Ulivyolala
Sijaona chochote.
mpaka leo
Ila nikiangalia katika maji bado namuona yule nyoka.
bado unamuona yule nyoka. Alikuwa rangi gani? Labda
Mweusi.
nyoka mweusi na mapigo ya moyo.
Ila kichwa tu kinaniuma.
Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, asilimia kubwa hapa kama hivi ambavyo unaona, wanaona wadudu, wanaona wengi wao wakiwa wanaona nyoka. Dadangu hapa yeye anaona nyoka na mpaka sasa bado anamjia kwenye fikra yule nyoka anamuona. Majibu yote yanahitajika, yanatakiwa wewe mwenyewe ndio uje kuyatoa jibu ukiwa umepanda jukwani. Niseme tu hili ni kongamano la kihistoria, kongamano la huruma ya Mwenyezi Mungu ambalo linafanyika viwanja hivi vya njia panda ya Vianzi hapa kwa Profesa. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Endelea kuangalia Firdaus TV, like, share, subscribe. Usisahau, maana comment zako tunazifanyia kazi. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, msimamizi wa haya ni Henry Mpingashari. Kutokea hapa njia panda ya Vianzi, mimi ni Alhabib Mungia, nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Wabillahi taufiki. Masala.
Unatazama Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.